Naitwa Engineer Samwel Mwambungu, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga. Ndugu waandishi wa habari, leo niko hapa kwa ajili ya kuwasilisha mafanikio ya utekelezaji wa sekta ya miundombinu hususan barabara ya miaka mitatu ya Mheshimiwa na mpendwa wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Shinyanga una jumla ya network za barabara zipatazo 1177.74 ambazo zinatekelezwa kwa huu mkoa wa Shinyanga, lakini pia tuna jumla ya madaraja 309 ambayo yanafanyiwa matengenezo na ukarabati wa kila mara kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Nimesema hivi kwa makusudi kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Dokta amekuwa akituletea fedha kila mwaka, na kwa kipindi cha miaka mitatu tumepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 47.2 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa huu mtandao mzima wa barabara ili upitike kipindi chote cha mwaka, lakini pia kufanya ukarabati wa madaraja yetu makubwa na madogo kama nilivyoyataja kwa idadi yake ili yaweze kupitisha ili yaweze kupitika kwa kipindi chote cha mwaka. Wote tunatambua katika sekta ambazo zinachangia uchumi mkubwa kwa taifa letu ipo pia sekta ya miundombinu hususan barabara. Na barabara zetu zikiwa zinapitika kwa kipindi chote zinarahisisha sana usafirishaji na usafiri, lakini pia zinaongeza ile chain, ule mnyororo wa thamani wa kuvusha mazao kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ndio maana Mheshimiwa Rais amejipambanua katika kuhakikisha mitandao ya barabara hususani mkoani Shinyanga inatengewa fedha zote za kutosha na ziweze kupitika kipindi chote cha mwaka.
Kwa majina naitwa Justina Yohana. Kwa kweli ninashukuru, kipindi cha nyuma hazijaja hizi taa, tulikuwa tunauzia gizani. Kwa hiyo yani unafika hatua unanunua tochi unatumia kwa kuuza biashara, lakini na kwenyewe unahangaika tu. Lakini toka tumepata hizi taa tunashukuru serikali, maana sasa hivi tuko kwenye mwanga tunauza biashara, hata ungeuza mpaka saa 7 ya usiku. Ni nguvu yako we mwenyewe, anayechoka anaenda kulala. Kwa hiyo mimi naishukuru serikali kwa hilo. Wale wenye maisha ya chini wametusaidia.
Kwa jina naitwa Bakari Ali Kitukila, ni mkazi wa Chamagua, manispaa ya Shinyanga. Anajihusisha na shughuli ya mishikaki, ambayo hii shughuli ni kuna sehemu nyingi tumeziweka hapa Bizamata, Chamagua na hapo maeneo ya soko la nani ya Bizamata. Advantage ya hizi taa kuna faida kubwa sana. Mfano tunafanya kazi mpaka usiku. Sasa hivi ni majira ya saa 3 usiku tunafanya kazi, maisha yanaendelea. Kingine hata asubuhi kwenye mazoezi mtu anaamka saa 10 usiku anafanya mazoezi tofauti na zamani. Ukiamka usiku kufanya mazoezi, ukifika kwenye daraja Bizamata pale unapigwa telo, chochote unatolea. Hata sasa hivi mimi napiga kazi mpaka saa 6 usiku, naenda nyumbani kwa amani kabisa. Kutoka Bizamata mpaka Chamagua ni distance kubwa sana.
Kwa majina naitwa Engineer Edward Mbezi Kwilasa, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Nyakahara Investment Limited. Niko hapa kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya mama, nimefanikiwa kufanya miradi ya lami yenye ukubwa wa kilomita 6 ndani ya miaka mitatu ya mama. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona wakandarasi wazawa, kwa kutuamini na kutuwezesha. Tunaamini siku moja tutafika tunapotaka kwenda.
Sisi tunachoomba bwana, tupate mikopo, benki ifungue mikopo kwa urahisi, hasa na wakina mama. Sisi wengine ni wamama wajane, huna pa kwenda kutafuta hela, hela unategemea benki, benki hawana msaada.
Benki ingeweka milango yao wazi, tungefanya kazi kwa ufanisi. Mwanamke akipewa kazi anafanya kwa ufanisi vizuri sana. Kwa mfano wa karibu, mimi nimefanya kazi nani Kishapu, barabara ya lami kilomita 200 tu, lakini iko vizuri sana. Hata muende leo hii iko vizuri, kilomita 200 tu iko vizuri, hata ukigonga iko ngumu, huwezi kulinganisha na watu wengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.